Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, mbele yenu kuna mti wapo unaitwa ndulele ama mndulele. Mti huu mashallah, Mwenyezi Mungu akajalia umestawi vizuri kabisa katika eneo hili. Nataka nitoe faida. Mndulele una faida nyingi sana. Mizizi ya mndulele ina faida, majani ya mndulele yana faida, maua ya mndulele yana faida, pamoja na tura zake ndulele pia zina faida. Mizizi ya mndulele ina faida kwa yule mwenye ambaye mwenye kuhitaji kupata mimba kwa haraka sana, mwenye kutaja kupata mimba, mwenye kuhitaji kuipata mimba kwa haraka biidhnillahi, basi aje kuchukua mizizi ya mndulele atumie katika siku zake. Yani mtu akiwa anatumika basi huwa atumie dawa hii. Kama atatumika siku 7, kama atatumika siku 3, basi na yeye naye awe anaitumia dawa hii. Akimaliza akutane na mume wake, basi Allah atamfanyia wepesi maajabu haya ya mti huu, ataweza kufanikiwa kupata kizazi kwa haraka, ataweza kufanikiwa kupata hiyo mimba. Majani ya mndulele haya sana sana, mti huu hapa uliofungua maua, majani yake yaliyofungua maua haya, yani yalianza kutoka maua, ni dawa kubwa sana ya biashara, yani ni mvuto wa biashara. Njoo chukue majani haya ya mti wa mndulele Lakini mndulele ambao ukiwa umezaa, yani ukiwa umetoa maua, chukua majani yake, kisha chukua na maua yake. Kisha chukua majani na maua yake, basi biidhnillahi ta'ala alkarim, hakika ndugu yangu, hakika ndugu yangu, ni dawa kubwa sana, ni mvuto mkubwa sana wa zawia, mvuto mkubwa sana wa sehemu ya biashara yako. Nini utakachokifanya? Majani hayo pamoja na maua haya, nenda kayatwange ama nenda kayakaushe upate unga wake. Huo unga emutia katika mafuta yoyote yaliyokuwa ya maji yenye kunukia vizuri kabisa, tumia kupaka katika sehemu ya biashara. Unakuwa unapaka mwilini mwako, alafu kisha unasimama kwenye biashara. Ama la, unaweza ukawa unachoma katika biashara zako. Hakika ndugu yangu, utapata mvuto wa ajabu mno, tena sana sana sana. Lakini hizo tura zake hizi, ukichukua tura mbili, chukua tura tatu, ukichukua hizo tura tatu ukizichoma sindano hizo tura, kila tura moja ukachoma sindano moja, kisha ukafukia katika mlango wako, hakika kama alikuwa anaingia mwanga, mchawi, cheketu, maepe, nyumba hiyo ataiona sumu mpaka ndulele hiyo itakapooza katika ardhi. Ikioza ndulele hiyo, basi na hilo fingo litakuwa lenye kuondoka. Huu ni mti una maajabu mingi na una siri nyingi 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 nyingi, tena nyingi muno. Lakini ndugu zangu, chukueni faida hizi inshallah, Mungu akitujalia tutakuja kuelekeza, kwa sababu tulikuwa tunapita tunaenda kuchukua dawa ambayo ni dawa ya kukata chembe, lakini bahati mzuri nimeupenda kuona mti huu ukiwa umestawi, ndio maana nikakuonyeshea biidhnillahi taala. Inshallah ndugu yangu, sina mengi, ni mimi Dr. Sharifu Teacher tu. Endelea kufuatilia darasa zetu, kusubscribe, kucomment, kushare ili kuendelea kujipatia masomo kila kesho tunapoyatoa biidhnillah. Wa hadha salam wal afwa wa minkum. Lakini pia hapa kuna mti huu hapa mnaona, nitakuja kukuelezeni faida. Yaani ukimwona mtu anaongea sana, mtu anaongea sana ndani ya nyumba, yaani hii unaweza ukatumia nini? Ukatumia huu mti majani yake. Ukatumia huu mti majani yake kuweza kumfunga mdomo mtu. Unamfunga mdomo, basi kauli anakuwa hawezi kuongea, anakuwa kauli anakuwa hana. Yaani anakuwa yeye ndani ni kimya tu. Lakini unakuwa sio huu mti wenye maua hivi, unakuwa ule usiotoa maua. Kuna siri yake juu ya kuweza kuchuma. Kwa hiyo inshallah tuna miti mingi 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 tunaiona hapa mbele biidhnillahi ta'ala alkarim. Kuna miti kibao kama hivi mnaiona hapa, kuna mchekea. Lakini inshallah tunaelekea katika mti ambao tuliokusudia kwenda kuchuma. Sina mengi ndugu yangu, endelea kufuata darasa zetu za Sharifu Teacher. Ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher. Wa hadha salamu wal afwa wa.